Wakenya katika sehemu mbalimbali humu nchini wamekuwa gizani tangu adhuhuri, huku wafanyibiashara wakikadiria hasara kufuatia hitilafu ya nguvu za umeme kote nchini. Taarifa ya kampuni ya Kenya Power ikiarifu kuwa hitilafu hiyo ya kitaifa ilitokana na matatizo kwenye mitambo yake ya umeme. Hapa jijini Nairobi, wafanyibiashara walilalamikia hasara ya kutatizwa na biashara kutokana na hitilafu hiyo katika kituo cha Isinya. Katika kaunti za Kisii na Siaya, wafanyibiashara walilazimika kufunga biashara kwa muda kutokana na hali hii iliyotatiza kuendelea kwa shughuli zao. Walioathirika ni pamoja na wamiliki wa hoteli, wenye vinyozi na hata kampuni za kutengeza bidhaa. Hali ilikuwa sawa maeneo mengi ambapo wafanyikazi wa vibarua walisalia bila kazi ya kufanya wakati wa hitilafu hiyo. Hata hivyo, kufikia sasa jioni, kampuni ya Kenya Power imesema kuwa umeme umerejeshwa katika sehemu kadhaa humu nchini. Kufikia saa 11:30 umeme ulikuwa umerejeshwa katika maeneo ya magharibi, Nyanza Kusini, maeneo ya bonde la Ufa na hata sehemu za hapa Nairobi.
Find the fuel expensive to run a generator.
Namna hii stima inapotea, hakuna kufahamu vizuri watu wa Kenya Power. Mbona wanatufanyia hivi na sisi ni wateja wao? Sisi tumepata hasara kubwa sana, maana kila kitu tunafanyia na kompyuta.
Kila kitu inaendelea hapa tunafanya na stima. Wakati hakuna stima kama saa hii, tunaenda hasara sana, kwa sababu wafanyikazi wamekuja hapa, tunalipa wafanyikazi lakini hawafanyi production.